Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Itakufuatilieni kwa karibu. Sisi hatutaki kutangaza ndoa hapa. Lile jengo la ghorofa lilojengwa pale, lile linataka lisomewe. Na kama bado hamjaamka kule maziwa ng'ombe kule, Mheshimiwa Rais, mabadiliko makubwa aliyotufanyia, mwisho wa siku hawa vijana wetu ndo waje wazikamate zile ajira.
Hebu
Leo mnaanza kufanya mambo ambayo hayana maana haya. Sasa kesho Jumanne, Bi Fatma, Jumanne kesho urudi zako skuli.
skuli ilifungwa mpaka wiki inayofuata.
Wiki inayofuata biasi
Darasa la gapi kwani?
Form 1
darasa la 9.
Form 1 wamefungiwa. Kwa form 2 wanaenda na form 4.
Ehe. Kwa hiyo ndio mimi namwambia, mimi si ni mkuu wa wilaya hapa. Nakwambia skuli ikifunguliwa tu, jambo la mwanzo tunakuja kufuatilia wewe. Kwa hiyo hichi kipindi hiki kama kushachukua pesa za watu, mrejeshee kabisa, au umwambie hizi pesa bamkwe zikae mpaka huyu amalize form 4. Form 4 ndo elimu yake ya lazima.
ya lazima.
Akishamaliza form 4 basi wewe utampa mume.
Na hapo atakuwa kashakuwa mke.
Lakini kwa sasa hivi ndo nawaambia, kwa sasa hivi huna ruhusa ya kumuozesha mume.
Huyu ukimwezesha mume kesho
Umenifahamu?
Ila akubali kwenda skuli
enda achwa.
Huyu atakubali, atakubali,
kwa sababu hataki kwenda skuli.
Asikubali.
atakubali. Huyu bado ni mdogo, hata viungo vyake havijatanuka,
Sasa miaka minne bado
Ndo hapo napomwonea huruma.
hawezi kuhimili kuzaa huyu.
ni umbo la bure tu.
Mwisho wa siku unamsababishia aende akaolewe, apewe watoto wanne watano, alafu mume amuache. Na ndo tulivyo huku, na ndio
Wajabwagiwa wenzigo.
Mie hapa
hali yetu. Utakuja hapa hapa uje ulalamike, mwana wangu katelekezwa, mwanangu katelekezwa, kumbe we mwenyewe ndio ulianza kumtelekeza. Kwa hiyo mimi nakwambia, na wewe baba mtu, ikifunguliwa skuli tu uende zako skuli, pesa zirejeshwe. Umenifahamu? Utaki kuzirejesha, kaa na mkweo mtarajiwa, umwambie kwamba muache mtoto ende zake skuli.
pangia kwa sababu kashataka mwenyewe kusoma.
Ndio, na wewe utake.
Hmm? Ehe, mi nitataka kwa sababu kashataka.
Ndo alitakiwa aolewe mwezi huu hapa. Unaenda kufanya vipi sasa?
Ehe,
Kuna pesa kushachukua.
yani huko mi nitaeleza kwamba nimeitwa ni viongozi
Eh? Ndio.
wamesema kwamba ni mtoto wa skuli, naye mwenyewe kakiri kwamba ni mtoto wa skuli na hataki kuolewa.
Haya. Basi.
Kwa vile serikali imenisimamia, lazima nikubali.
Sekondari ndankabidhi mie. Jumatatu tukijaliwa, Mwenyezi Mungu aniamshe nikiwa nzima, nitatoka mie. Usiingie darasani form 1 kaa kwa mwalimu wako mkuu mpaka nitakapokuja mie. Mimi nitamchukua na nitampeleka kwa mwalimu mkuu wa sekondari, nikankabidhi, mwambie mwanafunzi wangu huyu. Na laiti ingekuwa karibu, mimi ningekuwekea buku humo. Asubuhi uje ukisaini ndio kisha ende zako skuli. Lakini umbali buku nitamwekea mwalimu mkuu wa msingi. Mwambie hili buku apite hapa kwanza msingi ndio kisha ende wapi? Sekondari. Nitawafuatilia mpaka hakikishe munka darasani mmesoma.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.